Lakini sifa nyingine ya uchawi na uganga ni ishara na miujiza. Kutoka 7:10 hadi 12. Danieli 2:2. Musa anapewa maelekezo na Mungu, utakapofika dondosha fimbo inakuwa nyoka. Huo ndio muujiza mimi nimekwambia Bwana. Lakini anaenda kwenye nchi ya Misri kudondosha fimbo yake, nao waganga wakadondosha zao. Hey. Musa akapewa maelekezo, utakapoenda wakikuuliza, wasipoamini weka fimbo hiyo chini hapo inakuwa nyoka. Wachawi wakasema usituchezee wewe. Haya ni mambo ya kawaida mno, sisi tunayaweza haya. Wakaweka fimbo zao nyoka. Kwa hiyo wachawi na waganga wana uwezo wa kufanya miujiza mikubwa sana, na hata wakakudanganya wewe. Mganga anafanya, mganga akivaa suti tu anaitwa mtumishi. Amini ninachokwambia. Mganga tumezoea kwamba manguo mekundu, meusi, meupe, ila mganga akichukua hatua ya kuvaa suti anaitwa mtumishi. Wewe ni kwamba umepotezwa. Eti kisa mtu anasimama mtumishi, watu wengi wamesogea, basi na mimi nikuite mtumishi. Hakuna. Wewe ni mganga kama waganga wengine, isipokuwa tu umevaa suti. Sasa wewe utasema kijana hiki kaka katoto akaogope. Kaka katoto wewe unaogopa waganga baba? Kaka unaogopa waganga? Unaogopa wachawi? Niko hapa ninaongea hivi. Ukiwa mganga hata kama unavaa suti ni mganga tu. Ukiwa mchawi hata kama unaingia kanisani ni mchawi tu. Na mimi niko hapa. Katoto kaka kanataka kufa. Niko hapa ninasema. Niko hapa ninasubiri nife. Ila ninasema uganga na uchawi kwenye nyumba yangu mimi haupo. Kwangu mimi familia yangu uganga hamna. Yaani siwezi nikaruhusu mbegu ya kichawi ikaingia kwa watoto, hakuna. Siwezi nikaruhusu uchumi wangu ukaingizwa doa la uchawi, hamna. Na ninasema kwa ujasiri kwamba siogopi chochote. Yaani mimi naisema kabisa live. Na mimi ninaenda Temeke, ni mbali mno. Kwa hiyo kama unanisikia kuna mambo haya, nenda pale kanisubiri. Sema kijana akipanda tu bajaji, alafu utakutana na mwanaume aliye mkuu zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakwenda Temeke rafiki yangu dada. Eti sasa kwa sababu naongea wachawi, na msikie sasa kwa sijui akasikia naenda wapi wale. Ninaenda Temeke Dar es Salaam. Alafu ninataka nione sasa utafanya nini mchawi. Ninataka nione wewe mwenye imani za kishirikina utanifanya nini, lakini leo lazima uvunjwe. Uganga na uchawi leo lazima uvunjwe. Hata mimi nishachoka, unajua haya mambo kwa sikia sikia. Kila siku tu uganga, wachawi wanatutesa. Tushachoka bwana, kuna mambo tunataka tufanye. Watu tunataka tupande ngazi za uchumi. Watu wana ndoto za kumiliki makampuni hapa. Watu wanataka kuwa mabilionea. Tumechoka habari za uchawi na waganga. Kila siku mnatuzuia ninyi tu, hamna. Leo mwisho. Hebu sema mimi kwangu leo mwisho.